Bwana, niko na Nasoro hapa, Nasoro Yanga, tunapiga stori mbalimbali za kisoka, vile ambavyo yeye anaona klabu yake, tukiwa katika dirisha kubwa la usajili, mambo yakiwa kimya sana. Nasoro anazungumzia nini ukimya huu wa Young Africans kwenye usajili wa dirisha kubwa kuelekea msimu unaofuata 2026-27? Udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu katika matawi yetu upate huduma poa, huduma safi kabisa maeneo mbalimbali ambayo tunapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tupo Mikwambe mali ya asili Kigamboni. Tupo pale Kibada shule na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Utachagua wewe wapi ambapo unaweza kwenda ukapata huduma poa. Huduma ya kunyoa shilingi 2000, alafu tunakupa ofa ya kuosha bure kabisa, na tuna huduma nyingine kama za ngozi kufanya scrub, tuna scrub za aina zote. Mteja wetu atashauriwa tu kile ambacho kinamfaa kwenye masuala mazima ya scrub, lakini tuna facial, tuna pedicure, tuna manicure, lakini wale ambao wanataka huduma mbalimbali kama za kupamba maharusi, karibu sana, baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Nasoro, watani zenu huku nimesikia bwana, maana hii taarifa ya kusikitisha sana, taarifa ambayo itawatikisa sana Young Africans.
Yep.
Na Peter Shalulile anatua Simba Sports.
Peter Shalulile mchana huu ingia kwenye grupu yako. Utaona wapi kasaini na kashatambulishwa. Wanalala wakiota hivyo. Shalulile aje Tanzania. Tajiri wa Simba nani? Skanjibai. Babu Ali. Ukitoa Simba na India, hakuna nchi ilomdhamini Muhindi timu. Simba Muhindi wanamuita tajiri, Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani, anaosha vyombo.
Kwani washaletwa wachezaji wangapi hapa wakubwa Simba Nasoro mpaka mkatae?
Simba kazoea wachezaji wakubwa wanaokuja Simba waje kwa mkopo, sio kununua.
Niambie mchezaji gani mkubwa anatokea Afrika Kusini kaitwa kwa mkopo Simba?
Rushena sipo kwa mkopo? Wewe hujui? Maema sipo kwa mkopo?
Rushana ni mchezaji wa Simba.
Yule Simba basi baada ya kucheza kumaliza mkataba na Mamelodi ndo kasaini sasa hivi. Kasaini sasa hivi wakubaki. Maema nani anakuja hapa yeye na Maema waliletwa hapa kwa mkopo. Babu Ali, usiwatetee ndugu zako.
Zile quality Nasoro unazionaje zile quality?
Quality gani? Haya maswala ndo Yanga sisi hatutaki kuletewa wachezaji kwa mkopo kwa sababu moja. Yanga mwaka huu 99% wameenda kuvunja mikataba. Sasa Simba wana Rushaina wamepewa kwa mkopo.
Shine.
Wana Maema ambaye kocha anataka abaki, viongozi wanasema ondoke. Yupo kwa mkopo. Wao Simba wapo klabu bingwa. Mamelodi Sundowns wapo klabu bingwa. Leo hii wanaomba na Shalulile wapewe kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns. Sasa hapa nikuulize kitu kimoja.
Sijapata taarifa ya mkopo.
Subiri nimalize basi. Subiri nimalize Babu Ali, usinikate.
Ndio nakusikiza bwana.
Simba klabu bingwa wamepangwa na Mamelodi Sundowns.
Wewe umeona wapi bwana?
Subiri basi taratibu basi Babu Ali. Simba wale wachezaji wamechukua kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns. Ndio Ahmadi Mwenyezi Mungu, Mungu na watu wake. Simba na Mamelodi Sundowns hawa.
Yaani ikitokea Simba.
Wale wachezaji watacheza kweli kwa tajiri yao?
Yaani ikitokea Simba na Mamelodi Sundowns.
Wahe, wale wachezaji waliokuja kwa mkopo watacheza kweli kujituma mbele ya tajiri yao?
Kwani nyinyi hamjawahi kuchukua wachezaji kwenye timu ambayo mnaenda kukutana nayo?
Hatujawahi. Nani? Nani?
Sio kimataifa, hata hapa ndani.
Hapa ndani tunawezana. Sisi tunazungumzia klabu bingwa mwanaume Mamelodi ndo kashakasirika, anataka kuingia nusu finali, robo finali pona Simba, watu wake kina Maema ndo hapo huku.
Kwa hiyo ndio maana nyie hamwezi kuchukua wachezaji kule Mamelodi.
Sisi hatuwezi kuchukua, sio Mamelodi, timu yoyote ile wa kutoka nje ya Tanzania. Sisi hatuchukui kwa mkopo. Sisi tuna Mwarabu. Sisi tuna Mwarabu. Ujue Mwarabu GSM hapa Tanzania wanaona biashara zake. Hawajui kama Umangani huko ana kisima cha mafuta. Hii ndio nakugia za ndani.
Unampakulia minyama tajiri.
Sio nambakulia tajiri anamiliki mafuta. Wewe kuna muhindi ulisikia anamiliki mafuta? Mafuta anamiliki Waarabu.
Hapo hatuwezi kushindana na Nasoro. Nasoro ukianza kumsifia GSM bwana tumalizi hapo.
GSM hakuna mwenye jina ya GSM hasokuwa na hela. Nampongeza tajiri yangu GSM wa Chunya.
Kuna GSM mwingine Chunya.
Yupo tajiri mmoja yupo GSM hapo Chunya hapo.
Mimi nilimsikia GSM wa Katoro.
Yupo Katoro, yupo mwanaume mwingine yupo Chunya hapo. Ananuka hela.
Bwana.
Yaani sio kuwa na hela, ananuka hela. Yaani yeye lile jasho lake linanuka hela.
Kwa role model wao GSM huyu.
GSM wa Chunya huyo. Mkubwa wao ndio huyu.
Gari.
Ghalibu.
Sasa kama wale wadogo zake wale ndio wana hela vile, karibu wana hela gani?
Chafu sana.
Babu, watu wa Yanga wana hela. Kuna mtu mmoja anaitwa Bidadi Mbeya Chunya, she wangu yule pale na muhindi wa Simba. Bora Simba waombe, bora Simba waombe. Sasa bora Simba waombe, Bidadi aiongoze Simba, watakuwa na hela kuliko kuongozwa na muhindi.
Bidadi ndio GSM wa Chunya.
Kuna GSM wa Chunya, kuna Bidadi, hawa wawili tofauti. Huyo Bidadi hela zake anao uwezo akaiongoza Simba, yaani kina mchungaji wa Simba wote wakala maisha bila kuwa na wasiwasi.
Ah bwana.
Huyo Bidadi wa Chunya.
Huo ugomvi wa kupigana na mchungaji huo bwana.
Sio kupigana, nawaambia GSM wa Chunya na Bidadi wa Chunya. Mama bado yupo Muhimbili. Sasa nikiwaambia hivi tu wanaelewa na maana gani ya kuambia. Au matajiri.
Au mkoani ndo kuna matajiri sasa hivi, sio?
Wewe bwana wewe, ukiondoa Ghalibu GSM tajiri yupo Dar es Salaam, walobakia matajiri wengine wote wapo mikoani. Sasa wewe kamwambie Kanjibai akafanya usajili wa bilioni 20. Kama hujasikia kazima simu. Si alizima juzi hapa.
Nimeona kuna baadhi ya watu wakipinga kwamba vilabu vyetu, tumalizie kwenye hili hapo hapo, tusizungumze sasa ushabiki au tuzungumze uhalisia. Simba na Yanga vinaweza kuvuka bajeti ya bilioni 10 kusajili?
Vinaweza kama matajiri wataamua watumie. Kama matajiri wapo tayari nikachukue ndoo ya klabu bingwa au nifike fainali, basi lazima utumie bilioni 10, 15 mpaka 20. Ukimwona tajiri anakuambia bajeti bilioni 2, bilioni 3, huyo anataka kuishia makundi mwisho robo fainali. Na ujinga wa Tanzania, mtu akifika robo fainali anamcheka mwenzake, hujafika robo fainali, mimi nimefika robo fainali. Na wakati wenzetu wakifika robo fainali wanalia. Yaani wenzetu wakishia robo fainali wanalia. Tanzania watu wakishia robo fainali wanashangilia. Ndio uone tofauti kati ya Tanzania, sisi wa mashabiki wa Tanzania na wenzetu.
Tunachekana.
Aliyotuloga sijui upo mzima ukafa.
Na kwa Nasoro wewe unavyoona, tumalize hapo ndio mwisho hapo. Kwa Nasoro wewe unavyoona, nyinyi peke yenu mashabiki bila matajiri mnaweza kusajili hata mchezaji mmoja na mkalipa mishahara?
Usitofautishe Simba na Yanga. Yanga wanao uwezo wa kusajili mchezaji mmoja.
Unataka kunipa mfano kipindi cha Bakuli?
Sio kipindi cha Bakuli. Kipindi hichi cha naongoza Engineer Hersi. Babu Ali. Yanga sikosei mpaka jana au juzi wamefikisha mashabiki kama sio 150,000 au 160,000. Sawa. Ada za mwezi za Yanga ni 24,000. Piga 24,000 mara laki. Unapata ngapi? Babu Ali, Yanga wanakosaje kwenda kusajili? Mkutano uliopita wa Yanga Afrika tulisomewa wanachama kulipia kadi waliingiza B 2.5. Sasa B 2.5 uende kusajili. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga usifananishe na Simba. Simba hakuna kitu. Simba ukimwona kijana mwenye miaka 25 Babu Ali ana kadi, njoo na kugea laki.
Kwa nini?
Mara mwisho Simba kutoa kadi Mwina Kaduguda.
Ah bwana.
Sasa angalia Mwina Kaduguda
Mimi nitapigia simu akina Mnandi hapa wanipe mathibitisho.
mpigie na 99% hawa vishambenga wa Simba wanaongea, wengi wao hawana kadi. Ni mashabiki. Tofauti na Yanga. Yanga sisi wote tunaongea, utatukuta wanachama. Siku mkihoji waulize wewe mwanachama. Na ukitaka kujua waangalie. Maskini hata babangu mchungaji kadi ya Simba hana.
Au nimpigie simu mchungaji wa Simba.
Maskini hata babangu mchungaji wa Simba kadi ya Simba hana.
Mchungaji alikuwepo hapa, sijui kwako.
Hana kadi. GB hana kadi, Miraji mara moja hana kadi, Mzee Saidi hana kadi. Kama wanazo hao mimi natembea uchi. Hilo ndio donda sugu Simba haliwezi kupona. Na kwa nini haliwezi kupona? Hani Kanjibai akili yake yeye Kanjibai, wakianza kusajili wanachama wapya, wanachama vijana wengi wamesoma, watakuja kumuuliza maswali magumu.
Hamna bwana kitu kama hicho.
Nakwambia Simba hawawezi kusajili wanachama mpaka Kanjibai aondoke au afe.
Hamna kitu kama hiko.
Shika maneno yangu au utaniambia. Ukitaka kujua hivyo, waliambiwa msimu uliopita mwezi wa 3 tarehe 27 zitatolewa kadi za wanachama, zilitoka.
Pita msimu huu.
Ndio msimu huu tarehe mwezi wa 3.
Msimu ulioisha.
Walivyofika tarehe 27 wakaambiwa tunaanza kuzindua matawi. Labda nikumbushe Babu Ali, mpaka leo Simba amezindua tawi gani? Alafu mwenye akili Mwenye akili timamu siku ile ile angepata kuwa na akili, ila kwa vile mashabiki wa Simba akili zao kama Pampers.
Mchakato. Swala sio kwenye mchakato bwana Nasoro.
Sio mchakato, mchakato gani usioisha? Mashabiki wa Simba akili zao kama Pampers.
Unawatukana sasa hapo.
Siku ile ile waliosema tunaanza kusajili matawi. Akili timamu ungejiuliza kati ya tawi na shabiki anaanza nani? Kati ya tawi na mwanachama anaanza nani?
Kwani Nasoro, kati ya kuku na yai nani anaanza?
Kati ya kuku na yai linaanza yai, alafu ndo anakuja kuku.
Yai linatokea wapi?
Yai si anatoa kuku, na kuku anatoka wapi?
Yai.
Sasa utasemaje kama yai hakuna, kuku anapatikana vipi?
Bila yai kuku anatokaje?
Na bila yai, Na bila yai kuku anapatikana vipi?
bila kuku yai linapatikana. Kwa hiyo vinategemeana.
Sasa ndio tunarudi. Hivyo wewe uwezi ukaenda kuanzisha tawi ambaye hebu uanze kulizindua tawi halina mwanachama, huna akili timamu. Ndio maana kila siku mimi naongea wanasema na watukana si watukani. Akili ya Engineer Hersi mmoja sawa sawa na viongozi wa Simba wote na bado hamfikii.
Mwanachama anapatikana vipi bila tawi?
Yawa, mnaanza kujitafuta Babu Ali. Sababu tawi alianzi mpaka mpatikane. Kwa mfano Yanga mpaka mpatikane watu 100 ndio tawi linatambulika. Sushe.
Kwa mimi nijikusanye mimi na Soro Amani tufike 100.
Mtaa mliokaa mnatafuta kispika. Oh, kesho au Jumapili. Wana Yanga wa kitongoji hichi tunaomba tuonane sehemu fulani. Si ushaelewa ndio unavyoanza hapo. Mnakusanyana huu mmejaa hapa.
Tunafungua tawi.
Pale mkianza sasa. Jamani mnajua kitongoji chetu hakina tawi. Mnasemaje tuanzishe tawi? Ujue Yanga ndani ya dakika 20 ushapata kadi.
Ndani ya dakika 20.
Ndani ya dakika 20 Yanga ushapata kadi.
20 minutes.
Yeah. Very much. Ushapata. Sasa mkishakusanyika wangapi wenye hela? Maana ujue utaratibu wa Yanga hela hamna mtu anakusanya hela. Wangapi wenye hela? Ah, tupo 50. Mnanyanyua simu mnampigia mwalimu Yanga. Mkimpigia mwalimu Yanga fasta akaja na mashine. Mnatolewa tu kata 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 kata. Kitoka pale simshatimia tawi sasa. Pale sasa tawi pale mnakuwa mmepata tawi lakini bado halijazinduliwa. Anakuja sasa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Yanga Afrika anakuja kuzindua tawi, mnagewa cheti chenu cha sabati. Yaani tawi linakuwa limefanyaje? Limetimia. Na pale tawi likishatimia mmegewa cheti. Watu watano, viongozi watano wanaingia kwenye mkutano mkuu. Hao ndo Yanga Afrika.
Baada wenyewe mshajichagua wale viongozi nani?
Lazima mnajichagua viongozi. Sasa je, kwa ulize Simba vitu kama hivyo vipo, vitu hivyo unavipata Yanga peke yake ndani ya Tanzania.
Sawa bwana Nasoro, mimi nikushukuru sana kwa time yako bwana.
Asante.
Ukiangalia time inaruhusu, ulisema weekend utakuja Mtita Unisex pale bwana.
Tumuombe Mwenyezi Mungu. Nimwambie nyuma ya kamera Amani. Sawa. Kesho kuna sherehe ya ubingwa ya kanda ya Temeke.
Sherehe ya ubingwa kanda ya Temeke.
Sherehe ya ubingwa ya kanda ya Temeke. Kwa hiyo namwambia anaitwa nani?
AP Classic.
AP Classic. Afanye mawasiliano na tajiri. Kesho majira ya saa 4 nikaeke yule saa kusudi nikienda kwenye shughuli nitoke Chikopa.
Sasa. Bwana, hapa tunazungumzia J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza, ndio ambao wametupa udhamini mkubwa sana kwenye interview hii ambayo tumepiga story nyingi sana na Nasoro. Karibu upate huduma poa, huduma safi kabisa kwenye huduma zote. Bei zetu ni affordable kabisa, na ukifika katika matawi yetu, katika saluni yetu bwana, huduma ya kunyoa ni shilingi 2000 tu, alafu kuosha tunakupa ofa bure kabisa. Lakini tuna huduma nyingine pale, wale ambao wanapenda kuzingatia engo kama kupaka black, wale ambao wanaweka nywele zao kwenye mitindo tofauti, bleach pale, bleach kama la Pacome. Nakumbuka Pacome Day walikuja pale, wanayanga walikuwa ni wengi sana. Lakini pia wale ambao wanafanya huduma mbalimbali za ngozi zao kuwa poa kama scrubs aina zote zipo pale, pedicure, manicure zote unakaribishwa sana. Saluni yetu kwa ajili ya jinsia zote, wanawake na wanaume, na watu wanasema unisex, na kwa malika yote. Na katika saluni zetu bwana, pia tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Temeke, zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali.
Na nyingine anapatikana pale Mikwambe Maliasili Kigamboni. Karibu sana upate huduma poa kwa wewe mdada ambaye unahitaji mitindo mbalimbali ya nywele, mitindo trending na ile mitindo ya kiasili. Fika pale upate mitindo mbalimbali ya nywele kama kusuka mitindo yote ya nywele, lakini pia na huduma nyingine kama kupaka makeup, wana makeup za aina zote, halafu kuanzia shilingi 5,000 tu. Na kuna huduma nyingine ambazo kama za kubodry, kuosha nywele, kushonea weaving, kutengeneza kucha, kupaka rangi na rangi aina mbalimbali za kucha, kubandika kucha, kutinda nyusi, kuweka kope na kupamba maharusi pia. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Matawi yetu sasa yanapatikana sehemu mbalimbali. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kwenye kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tupo Kigamboni Kibada, Kibada mkabala au tunaangalia na shule ya msingi Kibada. Tupo Kigamboni Mikwambe Maliasili, na tupo pia pale Kigamboni tupo pale Tuangoma kwa Sako. Karibu sana upate huduma nzuri, karibu sana upate huduma kwa bei affordable kabisa, wala hakuna foleni.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.